Anti
Na?
yu mwanangu, nishakaa nawe siku nyingi, lakini naona kama mie kamba itakuja katikia hapa bovu. Wasikia eh?
Ehe.
Maana kila ninavyokaa nawe ninapokufahamisha hutaki nifahamu. Sasa nishachoka, nataka nikurudishe kwa babako. Wanisikia? Au wafanya hivi kusudi kwa sababu hata kurudi kwa babako eh?
Ehe. Ah ah.
Eh.
Nataka nikae na wewe.
Hasa toka kae na mimi, mbona kila ninapokufahamisha hunifahamu?
Nakufahamu.
Asubuhi ninakutuma nini?
Kunituma sukari.
Kuniletea nini wewe?
Unga wa ngano.
Haya ndio mtamfana na huo.
Sina sahau tu.
Sasa leo na mimi sahau sahau kila siku naona nifanyia kusudi.
Maisha marefu ndejewe, maisha marefu.
Nani wewe?
We rafiki, habari?
Hey. Ah, salama, hali vipi?
Safi, hali zaidi.
Salama wazima? Hey, habari salama za kupoteana.
Lazima za siku bwana. Njema.
Habari za tukia juzi.
Ah, safi kabisa. Naona unaye umekaa na mdogo wako we.
Na si mdogo mwanangu huyu.
Eh, mwanao.
Huyu ni mtoto wa mdogo wangu Kibacha huyu.
Ah, ndio, naona kama namuelewa, namjua huyu.
Unamjua eh? Mbona mwamki mama, mwamki?
Ndio. Ah.
Huyu nankuta pale asubuhi namwamkia.
Ah, mshanki anasubuhi hapo.
Ehe.
Ah, haya.
Eh, ameniamkia.
Hapa sasa Kibacha kaamua kumleta hapa kwa sababu Kibacha mdogo wangu.
Ndio. Ah, Kibacha namjua.
Unamjua eh? Sasa huyu kamleta hapa kwamba ile kidogo nikae naye mpaka atakaporudi mwenyewe, lakini nimeshashindwa kukaa naye.
Ndio. Ya.
Simuwezi.
Kwa nini tena?
Huyu mtoto kila unavyomjibu, unapomuuliza swala kujibu atakavyo yeye. Hajui chochote. Asubuhi tu leo hapa nimemtuma sukari. Nimekutuma asubuhi, nimekutuma sukari, umeniletea nini?
Unga wa ngano.
Asikie hapo. Huyu ninachomtuma kama nitamtuma nini hapa mchele, sasa atakuwa ananiletea sembe.
Ha.
Yaani huyo nalomwambia huyo hapana kitu hapo.
Ya.
Kwa hiyo ndo nimekaa hapa namsomesha hivi, asubuhi nishamuuliza maswala hapa kibao hapa ya nini hapa ya methali, ili kwa sababu kesho kutwa na mtihani hapa, lakini
Mbona nafahamu huyu? Mbona nafahamu?
anafahamu, lakini mimi naona anifanyia kusudi huyu.
Ah, sikisudi.
Ana jeuri mtoto huyu.
Labda jaribu kumuuliza tena, muulize tena.
Huyu mtoto ana jeuri. Wewe mtazame tu nitazama hapo hapo. Ana jeuri huyu. Kanka kama korongonjo.
Jaribu kumuuliza tena.
Sawa eh?
Ndio.
Nitamuuliza mimi. Msikilize ninavyomuuliza, alafu ujue kama huyu mtoto mie nataka sana afanikiwe lakini hataki.
Ndio.
Nisije nikamfukuza mkaja mkasema kama nimemuonea, mkaja mkasema kama babake alikuwa akimuonea yule. Mimi nafanya hivi ili na nyie mjue, kwa sababu Kibacha namjua matatizo yake.
Ndio. Ndio.
Na huyu hawezi kukaa na mtu yote isipokuwa Kibacha. Nishaona akae na babake tu Kibacha.
Ndio, sasa.
Kwa hiyo naona mie ni bora hapa aotoke ende zake akakae na babake Kibacha.
Ah.
Na nitamuuliza maswala yangu alafu msikilize atakaponijibu.
Ja, muulize.
Utasikiliza na wewe hapa.
Muulize.
Mama. Sasa nitaka ujibu na huyu mtu asikie hapa.
Ndio, musikilize mzee wako huyo.
Yale majibu ninokuza. Wasikie eh?
Ndio.
Ehe.
Udugu si?
Ujirani.
Eh? Sikiliza huko.
Anasema udugu si bujirani.
Sasa unajua ndio jibu lake la? Udugu si ujirani ndio jibu.
Muulize, weza hata kueleza zaidi.
Haya maana yake udugu si ujirani vipi?
Aha, udugu si ujirani. Hantu kantoka huko kanunua kiwanja jirani nawe. Kanjenga, kanhamia, mwauzungumza vizuri tu, mpiga story vizuri. Ukiwa na shida wansaidia, akiwa na shida kusaidia. Ndio atakuwa ndugu yako huyo. Si ndugu yako, mimi najua ndugu ndozana naye tumbo moja eti.
Ala.
Anafahamu bwana, mbona kweli ndugu anaozaliwa kweli.
Kweli eh? Udugu wa nazi
Haudumu.
haudumu.
Ehe.
Haudumu vipi?
Ehe, haudumu. Nazi kwani watu?
Ah, nazi si watu.
Nazi waongea.
Hawaongei.
Angekuwa nazi wazungumza, wakaa wazungumza, wapiga story, wasaidiana, kweli ingekuwa wadumu. Kwa sababu gani nikakwambia haudumu? Nazi waweza ukaivunja tu ukaongea mchuzi.
Asikie hapa? Hapa hapa na kitu. Humu hamna chochote humu. Kwa hiyo nataka mjue msije mkakutana na Kibacha ukaja ukasema kama nini. Naendelea kumuuliza maswala usikilize.
Haya.
Wasikie?
Haya.
Mwiba ingia hapo.
Ndipo uvimba hapo.
Pale unapochoma ndo unapovimba.
Kwa nini?
Ehe, ha miba unkuchoma nguuni, unkuchoma kwenye kidole cha nguu, wataka vimba kichwani?
Huvimbi. Utavimba huko kwa mguuni. Lakini sio jibu lake hili. Wasikia eh? Kwa majibu ya maswala sio jibu lake hili.
Ndio.
Au huyu anijibu hata kama nakwambia huyu hajui kitu.
Itakuwa ndio.
Wasikia eh? Huyu hana chochote. Nipo tu hapa ndo kaeni ukakuta nimekaa hapa namsomesha. Ndio majibu yake hayo.
Ah.
Ndio nikakwambia mimi mtoto kashanishinda huyu, nitaka nirudisha kwa babake huko huko Kibacha. Mimi simtaki na nsubiri arudi tu hapa Kibacha. Na wewe kushakuwa shahidi wangu hapa.
Ah. Ah.
Jaribu kumuuliza mengine, mbona wete
Akutae.
Mwitikie.
Akutae?
Mwitikie.
Ndio jibu lake hilo?
Hawe kunitamie. Kunita anti yu. Nitakuitikia. Kama hunitamie kumuita mtu mwingine, mimi nitakuitikia. Mimi sikuitikii kwa sababu hunitamie.
Hunitiki. Ndio jibu lake mtu mzima hilo.
Sijui mambo ya kisomi hayo.
Kilichoko baharini
Charoa.
charoa.
Ehe, hawe jaribu kuingia baharini na nguo zako uone hutaroa.
Haya. Utaroa. Wasikia? Huyu nakwambia hamna kitu. Mijibu kila unalomuuliza kujibu yasema atakavyo. Ukimuuliza hili akujibu hivi. Ukimuuliza na kama wafanya masiara mpe pesa sasa hivi mkamwambia akakuchukulia akakuletea majani ya chai kama hatakuletea nini hapo.
Mzee Kokokoe, mimi nimekuja kuhusu habari yangu tu nipate kwenda zangu.
Kwani kushamaliza kule?
Nimeshamaliza kule tayari kila kitu kule, kwa hiyo nilikuwa nahitaji mzigo wangu tu mimi nende zangu.
Haya. Sasa hivi nenda.
Ndio.
Lakini jioni pita hapa. Kama utakuwa hukunikuta mimi nitamwachia huyu.
Ndio.
Ehe, haya.
Haya, jioni jaribu sana bwana, angalau tukapata kununua ugali.
Haya, lakini haya asante, haya pita.
Haya bwana.
Nisalimie huko.
Haya, asante.
Haya asante. He, mama hali ishakuwa sio.